Tunasoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 15 mstari ule wa 21 na kuendelea. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidon. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa na kuwapatia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo, kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana asifiwe sana. Sauti kwa wapendwa, piga makofi kwa Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Jamani, kuna imani, na kwa wale waaminio imani inafanya kazi. Yesu alipokuwa hapa duniani akianza Injili, ilikuwa wakati Injili kwa Wayahudi kwanza, alafu baadaye ndio Injili iende kwa mataifa. Lakini mtu mmoja mataifa akamwendea Yesu akamwambia, nina uhitaji, naomba unisaidie. Lakini Yesu akakataa, kwa sababu sio wakati wake, ni wakati wa Wayahudi wasikie Injili, bado ni wakati wa Yerusalemu isikie Injili. Lakini yule mama akamwambia, mimi ninaamini kwamba unaweza, maana wakati Bwana akila chakula na watoto wake, bado chakula huanguka, na hivyo chakula kile sio watoto wanakula, wanakula wale wengine, na hivyo nipe kile kilichoanguka. Basi hiyo ni imani. Leo sijui kama wewe una imani hiyo ambayo ya kushindana na Mungu. Huyu mama alikuwa na imani kubwa kiasi cha kushindana na Mungu. Nani mwingine ambaye alishindanaga na Mungu katika Biblia? Yakobo. Wapigeni hawa wanaoelewa Biblia makofi. Yakobo alishindana na Mungu, na huyu mwanamke naye akashindana na Mungu. Kwa hiyo leo katika mkutano huu unaweza kushindana na Mungu, ukamwambia shida yako kwamba leo ni leo. Yakobo alikuwa amekimbia, ametaabika, hana msaada. Kwa hiyo akataka Mungu amsaidie, asiwe wa kukimbia kimbia tena. Kwa hiyo akakutana na Mungu.
Na alipokutana na Mungu akamwambia nibariki, wala malaika hakuzungumza na yeye. Akamkumbatia akamwambia nibariki, lakini haikuwa wakati mwafaka, kwa sababu Biblia inasemaje? Malaika alimwambia niachie, kuna kucha, manake muda unaisha, sio muda huu. Akamwambia hata iweje, sikuachii mpaka unibariki. Na wewe leo katika mkutano huu ambao ni wa mwisho, mwambie Bwana, sikuachii mpaka unibariki, siondoke hapa. Wengine wanataka kwenda, naona na mabegi yako nje, una haraka eh? Haya, utakwenda bila baraka. Ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu, mwambie sikuachii, nimetoa mzigo huko nje, lakini siendi kwanza mpaka unibariki. Kwa hiyo Yakobo alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alipong'ang'ana na Mungu hakuwa tena mtu wa kawaida tangu wakati ule. Yakobo akaitwa taifa. Bwana asifiwe. Yakobo akaitwa taifa lililobarikiwa, Israeli. Sema taifa lililobarikiwa. Leo wewe ni mtu, lakini uking'ang'ana na Bwana utabarikiwa na utaitwa taifa. Wangapi wanapenda kuitwa taifa lililobarikiwa? Sema amen. Sema mimi sio mtu tena, mimi ni taifa. Mimi ni taifa. Tangu leo tang'ang'ana na Bwana, tang'ang'ana naye. Akigeuka namwambia sikuachii. Akitaka ni akuondoka namwambia uondoki mpaka uniite taifa kama Yakobo. Mimi nisiwe mtu mmoja, lakini niondoke hapa na baraka kama mtu wa mataifa, kama mtu wa taifa. Sio mimi peke yangu tena, mimi nitakuwa uzao uliobarikiwa, taifa kubwa la mbinguni. Haleluya, haleluya! Wewe ni taifa, sio Yakobo tena. Yule mama akamwambia, leo Bwana utanibariki, leo utabariki, utanibariki, japo mimi ni mataifa. Leo ninahitaji baraka zako. Leo naomba unibariki, uniondolee majaribu na shida zangu, kwa sababu wewe unaweza, na wewe umekuja kwa sababu hiyo. Unajua Yesu amekuja kwa sababu hiyo. Wewe uitwe taifa lililobarikiwa, wewe uwe mtu mzima usiye na magonjwa, wewe uwe mtu uliyebarikiwa usiwe maskini, alafu ukae duniani mtu ambaye umebarikiwa kama Yakobo. Sema amen. Yakobo alibarikiwa akawa taifa kubwa katika mataifa. Leo Israeli yote ni watoto wa Yakobo. Pigie Yesu makofi. Leo unaweza kung'ang'ana na Mungu. Leo unaweza kung'ang'ana na Mungu kabla hujaondoka uwanja huu. Leo ni siku yako, umekutana na Mungu. Maana anasema walipo wawili watatu, na mimi niko hapo. Leo hapa kuna Mungu. Katika uwanja huu kuna Mungu.
Na kwa sababu kuna Mungu, usiondoke uwanja huu ukiitwa Emanueli, ukiitwa Marko, lazima uitwe jina lingine, jina la aliyebarikiwa. Sio tu jina kwa sababu ulijitamkia. Sema amen. Jina ambalo atakutamkia Mungu leo, hilo jina ndilo baraka yako. Sema amen. Yakobo lilikuwa jina zuri tu, lakini ni lake la kujitamkia. Leo jina lako lazima Bwana akutamkie, akutamkie leo. Akikubariki atakutamkia jina lako. Yakobo alitamkiwa na Mungu, tangu leo wewe jina lako hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel, yaani Mungu wa watu. Sema amen. Mungu wa watu, Mungu wa jeshi kubwa ambalo Mungu amelibariki. Ndugu zangu, katika Biblia Ezekiel imeandikwa 30 na ngapi? Na 8. Biblia inasema hivi, kama sio 38, 37. Bwana akatabiria jeshi, watu maelfu, akawatabiria na akasema, je, mifupa hii inaweza kuishi? Nabii akasema, wewe wajua, lakini Bwana wewe unaweza kufanya jambo lolote. Na tunaona kwamba yule nabii akatabiria mifupa, na ile mifupa ikawa hai, ikasimama kwa maelfu, jeshi kubwa. Leo ndugu zangu, nawatabiria uzima. Haleluya! Ninawatabiria baraka, kwa sababu neno la Bwana ni baraka. Ninawatabiria miujiza leo. Leo utakwenda kama maisha wanakufa haraka. Okoka, akaokoka, akamwamini Yesu. Hakuna nguvu za giza wala uganga zitakazomtisha hata kidogo. Ninaamini hivyo. Lakini kama ambao wameokoka, ambao wanaogopeshwa, ninaona sore, nasikitika. Lakini ndugu zangu, kwa injili niliyoamini ni kwamba uganga umeshindwa siku ile umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Siku hiyo umekiri hivi, nguvu za giza zimeshindwa, na shetani ameshindwa, na mapepo yameshindwa, na waganga wameshindwa. Wewe utasimama na utaharibu nguvu zote za giza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo, hiyo ndio baraka ya Israeli. Hiyo ndio baraka ya Yakobo ambaye aling'ang'ana na Mungu. Kwa hiyo leo unaweza ukang'ang'ana na Mungu na ukapata baraka zote, wala shetani hana nafasi tena. Utaishi maisha ya pekee ambayo ni ushuhuda, na Bwana ataonekana katika maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo ndugu zangu, leo napenda kwa muda mfupi leo ung'ang'ane na Bwana, uende nyumbani ukiwa na jina lingine, jina lingine, jina la baraka, na baraka zile zitakufanya taifa kubwa. Sema amen. Wangapi wanapenda kuwa taifa kubwa? Yesu atakufanya taifa kubwa, atabariki uzao wako, na wewe utakuwa mtumishi uliyebarikiwa. Sema amen. Na leo utabadilika maisha yako, kwa sababu umekutana na Mungu, ukashindana naye mpaka akakubariki. Sema ni leo, ni leo.
Uwanja huu leo nang'ang'ana naye, mambo yatatokea, yatakuwa mazuri. Maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa, yamebadilika, yamebadilika. Hakuna mganga atakayenisogelea, hakuna mchawi atakayenisogelea, hakuna mapepo yatakayonisogelea. Mimi nimebarikiwa, nimepewa jina jipya. Leo ninalo jina jipya, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Hilo ndilo jina langu, nimepewa hilo ndilo jina, urithi wangu tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo. Jina la Yesu ni urithi wangu. Haleluya! Matendo 4:12. Hakuna jina jingine ambalo wamepewa wanadamu ili kuokolewa au kubarikiwa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Jina sio maji, sio udongo, sio chumvi, sio mafuta. Jina, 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 jina linatosha. That's enough. Don't take another thing. Just one name, Jesus. Hebu sema Jesus. Jesus. Ah, jamani, sauti yonyonge. Sema Jesus. Jesus. Ukisema hivyo mambo yatatokea. Ukisema Jesus mambo yatatokea. Usifikiri ni kawaida. Ukisema Jesus means power. Ukisema Jesus means rain. Mvua ya kiroho. Ukisema Yesu inamaanisha nguvu za Mungu, inamaanisha baraka za Mungu. Ukisema Jesus unamaanisha moto wa uponyaji. Ukisema Jesus unamaanisha Roho Mtakatifu ambaye anaweza kubadilisha uwanja huu na maisha yetu yakawa maisha mapya, maisha ya miujiza. Haleluya! Lazima uamini mambo mapya, kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo yajayo, mambo ambayo yatatokea unaposema. Unaamini, unasema, inatokea. Haya mambo tunayoyaona hayakutengenezwa kwa mikono, yametengenezwa kwa neno. Hebu angalia ardhi yote imejengwa mpaka na lami, majani, miti, yote jamani, haikutengenezwa kwa mikono, imetengenezwa kwa neno. Leo unaweza kutengeneza maisha yako kwa neno, kwa neno la Mungu. Unaweza kubadilisha maisha yako kwa neno la Mungu, ukasema tangu leo sitahuzunika tena, tangu leo sina majaribu tena, tangu leo maisha yangu ni mapya. Sema amen. Tangu leo Mungu ni upendo, hataniacha, atakuwa pamoja na mimi kokote niendako. Hataniacha, atanipitia mbele, kwa sababu Yesu ni upendo. Tena amekuja mwenyewe, amekuja mwenyewe, hatukumuita. Jamani, haitoshi tu, haitoshi tu. Yesu alikuja mwenyewe, hukumwita. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakujua, kwa sababu amekuumba, kwa sababu anajali. Kuna watu wasiojali, lakini Yesu anakujali.
Yesu anajali. Ndugu zangu, napenda niwaambie, baada ya semina hii maisha yako yatabadilika. Umekuja mahali panapostahili ambapo Mungu yupo kwa ajili yako. Hukutoka Manyara bure, hukutoka Meru bure, hukutoka Moshi bure, hukutoka kule Kilimanjaro bure, hukutoka Kahama bure, hukutoka kule Songwe bure. Kote umetoka, wala hukutoka Singida bure. Yesu yuko hapa na yeye atajidhihirisha kwako, kwa sababu anakupenda zaidi ya unavyompenda. Kama unaweza kutoka Songwe kwa ajili yake, yeye ametoka mbinguni kwa ajili yako. Sema amen. Kama unaweza kutoka Kahama kwa ajili yake, yeye alitoka mbinguni kwa ajili yako. Angalia jinsi ambavyo anakupenda, ametoka mbali kuliko wewe. Sema amen. Jioni hii Yesu anapenda akutane na wewe. Yesu anapenda abadilishe mambo yako. Mambo yako yasiwe ya kawaida. Mambo yako yawe yenye ushuhuda utakaokwenda duniani na dunia isome habari zako. Ushuhuda wako utasikiwa hata kule Ulaya, hata kule Amerika, hata India. Huko ushuhuda wako utasikika, maana Mungu atatenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Unaamini? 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 Sema amen. Simama na miguu yako. Haleluya. Sogea, sogea. Haleluya. Lakini sogea ukimpigia Bwana Yesu makofi. Usije kama mgonjwa. Hakuna mgonjwa hapa. Kama utang'ang'ana na Yesu, wewe sio mgonjwa. Yakobo aling'ang'ana na Yesu, hakuwa mgonjwa, lakini alitaka maisha yake yabadilike. Leo nataka maisha yako yabadilike. Ung'ang'ane na Yesu, ng'ang'ana na Bwana. Sema amen. Sogea karibu wale wanaopita kule mbali. Sogea, sogea. Tunataka tufanye kwa pamoja. Sogea. Haleluya. Haleluya. Napenda ujue kwamba leo utang'ang'ana na Bwana, na Bwana atakugusa leo, na utakwenda nyumbani mtu uliyebadilishwa, mtu uliye na jina jipya. Wangapi wanapenda jina jipya? Mungu akupe jina jipya. Haleluya. Leo ninataka jina jipya. Sijui wewe, lakini nataka jina jipya ambalo Mungu ataniita kama alivyomuita Yakobo, akamwita tangu leo hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Sasa ni baraka za mataifa, na leo Mungu atakupa jina uwe baraka kwa mataifa yote ya dunia. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sasa inua mikono yako juu. Tunaanza kukutabiria kwa sababu moyo wako umeng'ang'ania Bwana. Umesimama, ng'ang'ania Bwana siku ya leo, mchana huu, na baraka zako zitakupeleka mbali kama Yakobo. Leo baraka zako zipo kwa sababu utamng'ang'ania Bwana. Mng'ang'anie Mungu, mng'ang'anie Bwana katika moyo wako. Inua imani yako, mwambie Bwana, nimekuja, sikuachii, siondoke hapa mpaka wewe uniguse kama ulivyomgusa Yakobo. Na mimi leo nataka jina jipya kama Yakobo. E Bwana, usiniache, jina jipya, na nataka jina jipya. Niambie, sema mwenyewe, nisikie jina hilo. Ni wewe utakaye nitamkia. Ninahitaji jina jipya litakalobadilisha maisha yangu kama Yakobo. Nataka niwe taifa kubwa, nisiwe taifa dhaifu. Bwana, nipe jina kama Yakobo, nipe jina.
Nataka nisikie jina la baraka. Ondoa jina la masumbufu, ondoa jina la taabu, jina la mashaka, ondoa ndani yangu. Nipe jina la baraka, jina la ushindi, jina la maono. Niende mbali, nitazame mbali, nione baraka zako. Asante Bwana, utanipa ulimwengu, ndiyo nchi yangu. E Bwana, naomba upanue mipaka ya kwangu, ya maisha yangu, nikakuone wewe, usiache taifa langu. Asante Bwana, na kanyaga Tanzania, hata mipaka ya Tanzania utaipanua, hata Watanzania utawapanulia mipaka, hata nchi yetu utaibariki, hata kiongozi wetu utambariki, rais wetu utampa jina jipya, jina jipya, jina jipya la ushindi. Asante Bwana, kwa sababu wewe unaweza. Viongozi wetu utawabariki, utawapa jina jipya. Asante Mungu, asante kwa nchi yetu, asante kwa familia yangu. Utaibariki familia yangu, haitakuwa kama ilivyokuwa. Nimepata jina jipya sasa, familia yangu imekuwa ya tofauti. Haleluya! Nina kitu tangu sasa, si peke yangu. Popote niendako, nabeba baraka zako, nabeba jina jipya katika jina la Yesu. Asante Yesu, pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Usiseme tena uombee kwa sababu wewe ni mgonjwa. Inatosha, inatosha. Hiyo baraka nenda nayo. Usiwe mtu wa kwenda na kurudi nyuma, usiyumbeyumbe. Nenda kama mtu ambaye umejua, umepokea kile ulichohitaji.